Hivi Bongo Zozo hivi ni kweli hakunaga mwanaume mwenye mwanamke mmoja?
Wapo lakini wako boring sana yani. Wale kama wewe utakaaje mwanaume wako anakuangalia kila siku kwa macho ya upeo kama bwege hivi yani anakaa aka baby nakupenda nakupenda, unaanza kuchoka mwenyewe.
Wako boring. Kwa ina maana haiwezekani. Eti bwege. Kwa ina maana hata wewe una mwanamke mwingine mbali na Mama Jessica.
Wengi 17.
Mama Jessica anajua?
Anajua nina 27, nimemdanganya nina 27, lakini nina 17, nimepunguza, hela ziliisha.
Hela ziliisha. Umesema. Mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri, na leo nimekutana na huyu ni balozi wa utalii, lakini pia ni mpenzi au niseme ni kipenzi cha nchi ya Tanzania, anaipenda Tanzania sana. Leo niko na Bongo Zozo hapa Mikocheni. Mimi ni Mwajuma Twahiru. Bongo Zozo, tabu isiyoumiza. Mambo ni nini tena?
Sio tabu isioumiza jamani, hujafanya utafiti. Fujo isioumiza,
Fujo, okay.
fujo isioumiza. Lakini napenda watu wanatumia, wanasema umbea usiumiza, yani furaha isioumiza, yani ile neno isioumiza nilivyotamka mara ya kwanza Misri kwenye AFCON, watu wameipenda sana mpaka bungeni kesho yake wakasema fujo isioumiza sana.
Umbea usiumize.
Watu wameanza kutumia isioumiza, isioumiza. Unaona, ni brand yangu hiyo.
Okay, fujo isiumiza. Bongo Zozo, hivi kwanza Kiswahili ulijifunzia wapi?
Kitandani, kitandani na Mama Jessica, yani nikakuta Piskali, naruhusiwa kumwambia Piskali kwa sababu nikaje kumuoa ehe.
Kitandani kivipi?
Lakini kujifunza lugha, kuseme mimi sasa hivi najifunza Kihispanyol. Unaona, nimetoka Amerika Kusini nikachanganyikiwa sana na warembo wa Colombia.
Okay.
Sasa nilikuwa nashindwa kuwasiliana nao.
Ulikuwa unashindwa ni kurusha nyavu.
Ehe, ehe.
Ehe. Kwa hiyo
Basi nimeamua kujifunza Kihispanyol. Sasa kujifunza Kihispanyol, hata nilivyokuwa pale nilikuwa najifunza kila siku. Kuna uzuri mmoja wa Tanzania. Watanzania wanapenda sana wageni, uwe mzungu, uwe mweusi kutoka nchi nyingine ya Afrika. Yani kama wewe unapita mtaani na sura yako ngeni, Mtanzania anakuita karibu, karibu kahawa, karibu muogo, karibu tunataka. Yani nchi nyingine zinaogopa sura ngeni, unaona. Tanzania sijui kwa nini inapenda kujua we ni nani hadi raha.
Hawaogopi.
Sasa kujifunza lugha ya Kiswahili ni raha kama wewe unaitikia, mtu anakuita unaitikia, mtu anakukaribisha chakula unakula. Hata mimi nikikutana na mzungu labda kwenye ndege anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza, namwambia kitu kimoja: ukitaka kufanikiwa Afrika, mtu akikukaribisha chakula, nenda kale, nawa mikono, kula. Wanafurahi sana. Kwa kujifunza Kiswahili nilijifunza ndani ya miezi 3.
Okay.
Sababu ya kwanza nilikuwa nakaa kijiweni kunywa kahawa na wazee, wanapenda.
Kipindi hicho ilikuwa ni mkoa gani?
Dar es Salaam nilifika, ilikuwa pale kwenye maktaba pale pale katikati.
Okay.
Nilifika hapa nilikuwa sijui watu, unaona. Nilikuwa naingia kwenye maktaba kusoma kitabu, apps simu zilikuwa hamna, 98.
Zamani?
Kwa nasoma kwenye kitabu tu, then nikitoka pale kijiwe cha kahawa. Wanafurahi sana. Ile kipindi kile wazee wa zamani walikuwa wanapenda sana Kiingereza, kwa wanapenda sana Mwingereza nakaa ili waonyeshe Kiingereza chao kunifundisha basi Kiswahili. Cha pili nikampata Mama Jessica.
Okay.
Unaona, ukishampata mtu, yani mtu wako, yani ambaye anaongea lugha tofauti, wewe utajifunza mpenzi, utajifunza lugha haraka sana.
Mpenzi. Okay.
Ukiona najifunza Kichina, nimejifunza haraka, nimepata Mchina.
Ujue umepata Mchina.
Ndio maana nahangaika na Kispanyol na Mama Jessica najua hana angekuwa naongea Kispanyol na nikipata utaona natafuta Colombia nitarudi.
Mwanamke wa Kichina. Kujifunza Okay. Utarudi tena Colombia.
Unajua, hujauliza kuhusu Colombia au safari zangu, kwa sababu zaidi ya mpira na utalii na kupenda Tanzania, nasafiri dunia nzima kupeperusha bendera ya Tanzania.
Unasafiri sana. Bendera ya Tanzania. Kwanza hongera sana kwa hilo. Labda uwaga unapata ugumu gani wakati unapokuwa unasafiri na kwenda kukitangaza Kiswahili?
Sipata ugumu wote kwa sababu mimi nimeumbwa hivi. Mimi napenda kutumwa tangu nilivyokuwa mtoto. Shuleni pale mwalimu anatafuta mtu, naomba nimtume. Mimi naomba, naomba, naomba. Sijui kwa nini.
Yaani unapenda tu.
Napenda hata ingetokea shida hapa, naomba mtu aende pale kutafuta msaada. Mimi ni msafiri, yani naona raha. Watu wengine wanaona raha wakinunua gari kubwa nzuri. Mimi nina mkwechi, similiki nyumba, sioni raha kwenye swala la hela au kujipendezesha hivi. Mimi naona raha ya kusafiri, na sio mimi peke yangu. Nikikutana na msafiri mwenzangu, kuna watu wengine watakuwa wanasikiliza kusema na mimi napenda kusafiri, napenda kuona mazingira tofauti tofauti, kukutana watu tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti.
Mtu wapya.
Kwa hiyo kutumwa, kama mimi napenda kutumwa, sema Mheshimiwa Kigwangalla Ali Hamisi,
Hamisi Kigwangalla, yes.
Kuna siku alisema bwana, tumekoma kweli. Yaani mimi nilikuteua kwa balozi wa utalii wa hiari.
Kazi unaifanya.
Watu wengine wanachukua kama sifa. Ni sifa, hamna hela. Kwa hiyo watu wengine wanasema asante kwa sifa, wanaongea moja mbili. Nasema, wewe lakini wewe tumekoma, umeenda dunia nzima. Penda kutumwa, yani nikisikia niko yani mbali, lazima nitoe bendera ya Tanzania. Kwa kuwa watu hawaijui sana.
Yeah, tunaona.
Peperusha pale, hasa mimi ni mpanda mlima. Kwa dunia nzima napanda milima. Nimegundua wateja wa Kilimanjaro ni watu wale wale wanaopanda milima tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivyo Guatemala nikapanda mlima, nikapeperusha bendera ya Tanzania kuwaambia watu, nyie mnaweza kuja Kilimanjaro siku fulani.
Okay, sawa. Tumeona pia kama ambavyo umesema unazunguka duniani kukitangaza Kiswahili. Labda vipi kuhusiana na gharama ambazo unakuwa unatumia? Labda unawezeshwa na serikali au unatumia gharama zako mwenyewe mfukoni?
Hapana. Hapana, sema serikali mara nyingine inasaidia kwenye nauli ya, kama naenda kwenye kongamano la Kiswahili Cuba, Mheshimiwa Pole Pole kanigharimia hoteli pale. Ni kwa Marekani diaspora, wana diaspora wananipenda, wakanilipia nauli. Kwenye mechi za AFCON mimi niko kwenye kamati ya hamasa.
Okay.
Pale wananirudishia gharama zangu, unaona, lakini mara nyingi sana nikisafiri Amerika Kusini naenda kivyangu, na mimi ni msafiri, kwa mimi nina biashara zangu, mimi sio kijana mdogo, unaona, nilishafanikiwa kibiashara kwenye swala la hela za zamani, then nikawekeza hela zangu kwenye Bitcoin na mimi mwekezaji. Kwa hiyo basi ni kama nimestaafu, nimeamua sitaki hela nyingi, sitaki nyumba kubwa, sitaki gari, napenda kusafiri.
Kwa hiyo maana hauna gari Bongo Zozo?
Kwa sasa hivi sina gari. Kuna watu wanakuta natembea.
Hauna nyumba?
Napenda sana kutembea. Mazoezi mazuri sana kutembea, piga story na watu.
Nyumba pia huna?
Hapana, Mama Jessica ndio zake. Mama Jessica ni Mtanzania haswa. Unaona, kwa yeye no, ametenga hela, anataka kujenga Tanzania.
Kwa Mama Jessica ndo ana nyumba zake. Ah, okay.
Nimemtafutia, nimepewa kiwanja Kigamboni na Properties International, wakampa Mama Jessica, unaona. Kwa hiyo atajenga pale, hata mimi naweza kumsaidia kusimamia. Unajua ni ngumu sana kujenga ukiwa huku, lakini Mama Jessica lengo lake ni la kujenga. Kwa mimi sina haja kuona nyumba, kwa sababu nikifilisika, sio nitaishi kwa Mama Jessica.
Kwa hiyo ina maana una mpango au mna mpango wewe pamoja na familia yako kuja kuishi Tanzania baadaye?
Ehe, ndio mpango wetu.
Okay.
Yani kwa Watanzania karibu wote duniani wanaoishi nje, ukiuliza swali hilo, wote wanasema tunataka kurudi Tanzania. Ndio maana swala la uraia pacha ni swala muhimu sana kwao, kwa sababu unakuta kwamba mtu ametoka Tanzania ameenda Marekani, anaishi pale miaka 10, miaka 20, miaka 30, amezaa pale, unaona.
Yeah, okay.
Yeye kuwa mwananchi anapewa uraia pale, unaona, lakini anavyopewa uraia ananyang'anywa uraia wa Tanzania, hamna uraia pacha na watoto wake, unaona, wana uraia wa Tanzania, hawana uwezo wa kuwa na uraia mbili, unaona. Kwa shida inakuja, wanataka kurudi, wana hela nyingi sana kuja kujenga nyumba au kuwekeza.
Kuwekeza, yes.
Watoto wanataka warudishe watoto kwa sababu maisha ya Ulaya, maisha ya Marekani sio mazuri, hakuna utu pale. Kwa wazazi wanaona watoto wao wanakuwa tofauti, wanakuwa kama Wamarekani, warudi basi Tanzania wote. Lakini shida sasa inakuja kwenye yani Mtanzania kabisa kutoka Mbagala aombe visa, aombe visa. Wanaona shida.
Okay. Utofauti ambao umeuona toka umezunguka nchi nyingi duniani. Utofauti wa Tanzania na nchi nyingine za Ulaya ni upi?
Sema katika nchi 97 nilizosafiri duniani, watu wengi wanauliza eti nchi gani ni nchi bora? Sasa nauliza katika kategori gani? Yani kwa chakula. Kwa chakula Vietnam, Japan, kwangu, yani maoni yangu.
Wako the best. Yes.
Chakula cha Asia napenda, Malaysia, Tanzania ipo juu, napenda sana biriani. Unaona, nani?
Ah, biriani.
Biriani
La kuku la nyama.
la sawa, la nyama, la nyama.
Unapenda biriani la kuku au la nyama? Okay.
Na mimi nime test, kuna watu wanasema Mombasa wana biriani kupita Dar es Salaam. Nimeenda kutest Mombasa, ni nzuri, lakini sio kama
Ila la hapa the best.
kuna vitu vingine Kenya inaongoza, sio kwamba nina ile upendeleo kwa Tanzania, kila kitu Tanzania. Kwa mfano kwenye biashara ya cryptocurrencies na Bitcoin, Wakenya wako mbele sana, unaona. Lakini kwenye biriani Dar es Salaam, Dar es Salaam, aso Dar es Salaam. Kwenye chakula lakini mimi mwenyewe Asia, kwenye swala la warembo, wengi wanasema hey, warembo wako wapi? Colombia. Colombia.
Kuna warembo.
Yeah. Yani hakuna mtu dunia nzima angenibishia kuhusu warembo wa Colombia. Sijasema kwa ubaya, sijasema kwa kuwatamani. Nimesema yani kama umeona basi mandhari mazuri, mandhari, sio lazima uchimbie madini au kukata miti au kuchimba madini kama wazungu wanavyopenda, unaona.
Yes, nakuelewa.
Unaacha unasafisha macho, mandhari mazuri basi.
Kwa hiyo ina maana ulivyoenda Colombia umeona warembo kibao. Uliondoka na nani?
Nimeacha si watoto wangapi kule. Mrembo, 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 shinuko, sio kwamba wanachanganya.
Wanakuchanganya, kwa hiyo yani hujui.
Mimi sichanganyikiwe. Wewe uoni, yani mimi sichanganyikiwe, ndio maana niko na Mama Jessica. Unaona, ningekuwa nimechanganyikiwa, ningekuwa na demi hivi ananikamata. Asema usiongee na Mama Jessica tena. Alafu mwanaume alimsikiliza. Mimi sisikilizi mtu. Mimi ni na nyoka kwenye safari yangu. Kwa kuona mrembo siogopi.
Okay.
Naweza hata wewe mrembo sijachanganyikiwa, lakini nimekubali mrembo. Leo nilikuwa na mrembo mmoja kaja kunioji. Huyu mrembo sana, sijachanganyikiwa, lakini sijasema uongo, nimesafisha, umenisafishia macho.
Okay, hapo hapo kwenye Bitcoin tumeona kwamba mara nyingi unakuaga yani unasifia Bitcoin kwamba inakuwezesha kwa namna moja ama nyingine.
Imeniwezesha sana.
Lakini kwa hapa Tanzania karibia 70% kama sikosei ya vijana wengi hawajui, au niseme kwamba Bitcoin kama kwa imekuwa ni changamoto labda.
Well, sasa kwanza hawajui ni nini. Kuelekeza kwa kifupi, Bitcoin ni aina ya hela ya kidijitali kama M-Pesa au Tigo Pesa, isipokuwa haina mamlaka.
Okay.
Tigo Pesa inamilikiwa na Yas, si ndio? Kwa hiyo Bitcoin ni kama sisi kwa sisi. Sisi wananchi au watu wa dunia tumekaa tunasema hatuhitaji benki iwe katikati ikate kate hela. Hatuhitaji serikali iongoze, hii ni hela yetu wenyewe.
Wenyewe.
Vile vile ni kama dhahabu ya kidijitali, ina maana huwa inapanda kama dhahabu, na kama dhahabu inashuka pia yani, lakini ikishuka, yani dhahabu ukitaka kutafuta lazima utumie gharama nyingi sana kuichimbia chimbia, na kadiri unavyoitoa ni ndio kadiri inavyoongezeka kuwa chini zaidi.
Yes.
Kwa gharama lazima hata thamani ya dhahabu ikishuka, basi watu wanaacha kuchimba, kwa sababu ni gharama kuchimba, basi itapanda tena. Basi Bitcoin inachimbwa vipi? Inachimbwa na mashine kompyuta zinazotumia umeme mwingi, kiasi kwamba Bitcoin ikishuka thamani, watu wanaacha kuchimba, then inapanda tena. Huwa inapanda. Na vile vile kwa sababu ni technology mpya, ni kama internet ilivyoingia, ilikuwa mpya, unaona, watu wengi wanataka kuingia, yani kujua. Lakini vile vile kwenye internet ilivyoanza, kama unakumbuka wazee wetu walisema, mimi siamini hiyo internet, siamini hiyo email na nini. Na Watanzania haswa, waoga kwenye vitu vipya.
Yeah, kweli. Kweli.
Wakenya wako ukienda Kenya, unaona, unakuta kwamba wako mbele sana, mbele. Yani mimi najifunza hapa Tanzania, kwa mfano swala la La serikali. Mama Samia, Mheshimiwa Rais, akaenda Benki Kuu kama miezi 6 iliyopita, alisema naombeni Benki Kuu ijiandae kupokea cryptocurrencies. Uzuri mama mwenyewe yuko ana macho ya mbele kama twiga ndio ni mnyama wa Tanzania. Unajua, kwa kuangalia mbele.
Yes.
Ehe, Mama Samia anaangalia mbele kuhusu cryptocurrencies. Yani alisema tu, yani Benki Kuu ijiandae kupokea habari ya Bitcoin kama El Salvador. El Salvador ilivyofanya. Ilinunua, serikali ilinunua Bitcoin ilivyokuwa chini, ilivyopanda, wakauza, wamejenga barabara na nini nini. Naona sema hivi hakuna kitu kilichofanyika hapa mpaka sasa, unaona.
Okay.
Nimeona shida Tanzania, kuna watu wanajua kuongea kwenye kamati, kuongea kwenye mikutano, lakini ukiangalia vitendo
Utekelezaji ndo zero, maneno mengi.
vinakuja baadaye sana. Ehe. Kwa hiyo shida ilikuwa ni kwamba haijawekwa Bitcoin, yani iko kwenye gray area, yani sio kwamba imekatazwa na sio imekataliwa, sio imeruhusiwa. Ina maana kununua Bitcoin, watu wanasema sasa nitaingiaje Bitcoin? Kununua inabidi kwenye Binance, yani unanunua kwa mtu, unalipa kwa M-Pesa, unaona. Lakini kwa kuwa iko gray area, bei yake iko juu, unaona.
Okay.
Ukienda Kenya unapata bei ile ile unaotafuta kwenye mtandao, unaona. Sasa basi ndio hali halisi Tanzania. Kwa Mtanzania watu wanavyoomba ninunuaje Bitcoin, nasema ukienda Nairobi nunua pale pale.
Ah, okay. Kwa ina maana kwa hapa Afrika Mashariki soko kuu liko Kenya.
Kenya, Nigeria of course kwa Afrika. Ehe, Nigeria inaongoza. Kenya kuliko hata Nigeria. Yani Kenya wako mbele hadi raha yani.
Okay. Sawa. Unajua vijana wengi sana wakiona maisha ya Marekani wanatamani kwenda kuishi, lakini kuna siku uliposti video ya watu kule Marekani, maisha ambayo wanaishi, watu wako barabarani, watu wanaombaomba, sawa.
Aha. Mateja wale.
Lakini kwenye TV watu wengi yaani upande ambao wanaona ni ule upande mzuri tu. Hebu tuambie kwa ufupi kuhusiana na mateja Marekani, maisha yalivyokuwa magumu Marekani.
Ya ile video ya mateja nilivyorusha, yani tatizo Instagram, social media inaonyesha tu maisha ya Instagram, sio maisha ya kweli.
Yes.
Hata mimi video zangu naonyesha watu wanajua maisha yangu ni rahisi, yani nasafiri tu na najirusha hapa, napanda mlima huu nini, lakini kila siku maisha magumu kwa kila mtu, unaona. Na Marekani nilionyesha basi mateja kuona kwamba kuna shida ya madawa kulevya.
Okay.
Watu hawajui Tanzania kulivyokuwa kuzuri, unaona, kulivyokuwa rahisi. Yani ukikosa chakula unaenda kula kwa shangazi. Hey, Marekani hamna, kila mtu kivyake. Hapa kuna utu sana, kuna ndugu hapa Tanzania.
Umoja
Nilionyesha pale, yani kama wewe upo hata ungekuwa hapa Tanzania na kila siku unaamka peke yako, yani unavyoenda wapi kazini watu hawaongei na wewe, baada ya muda fulani, yani kichwa chako haitakuathiri, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kukaa pamoja.
inakuathiri.
Lakini maisha ya Ulaya, Marekani, kwa sababu ya capitalism, kwa sababu ya Ulaya, kila mtu kivyake ana maisha yake, kwa hiyo inaathiri sana akili.
Yaani kila mtu na maisha yake, utajua mwenyewe.
Sasa madawa ya kulevya yapo, au hata Marekani shida ilikuwa nini? Kuna kipindi miaka 80 madokta ulienda labda umevunjika mguu, umeenda pale wamekupa ile dawa ya maumivu, kumbe ile dawa ya maumivu ilikuwa aina ya heroin, unaona, kwa ilikuwa addictisha.
Okay.
Kwa unakuta kwamba mateja wengine, yani tatizo Watanzania wengi sana walikuja waliwaponda sana, hawataki hawataki, yani wamejitakia wenyewe, unaona. Wengine ni madokta au maloya, wengine watu wakubwa walipewa dawa kipindi fulani na madokta wakawa addicted na heroin, then wakaja kutumia heroin na kuna dawa moja inaitwa fentanyl ambao yani huwezi kupata msaada wote, labda wewe umefiwa, wewe hujui. Yani kidogo niliwachamba Watanzania waliowasema, kwa sababu wewe hujui maisha ya hawa watu, hujui kabisa, labda amefiwa Na katika kufiwa hajapata ile support. Unajua Uingereza hatuna hata misiba. Unaona, kwa kama huna msiba utapona vipi ukifiwa? Basi mtu anakupa, unapata madawa kulevya ili ujisahau.
Okay. Sawa. Hapo hapo nataka pia tuzungumzie kuhusiana na swala zima. Unazunguka sana nchi nyingi na wewe ni mme wa mtu, umeoa. Mama Jessica yuko wapi?
Yuko Uingereza.
Wakati unapokuwa unazunguka nchi mbalimbali inakuwaje sasa?
Naona ndio yani mpango tunaopenda sana, manake sisi ni watu ambao hatupendi kubanwa. Yani sisi tuna miaka 25, sio kwenye ndoa.
Kwenye ndoa?
Yani tulianza kwenye ndoa, tumepitia kuachana, tumeingia kulea watoto na kuishi hivyo. Yani kusema kwa miaka 25, yani mko kwenye uhusiano aina moja ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu watu wanabadilika.
Okay.
Unaona? Sasa katika kukua, yani kuna kitu tumeona kwamba kumbe tunalingana. Manake mnavyochukuliana, mnavyokuwa wadogo, mnaangalia tu sura, mwili, uowo, nini nini, unaona? Baadaye unakuta kwamba kuna vitu tunaelewana. Kwa mfano ulezi wa watoto. Hatukubali kabisa kuchapa mtoto. Mtoto wangu hawajawahi kuchapwa hata kimbo, na tena napinga kabisa kabisa.
Hachapu kabisa. Yaani hata kama
Hakuna sababu hata moja kumchapa mtoto, hata moja.
akikosea,
Akikosea unaenda kuelewana naye.
akirudia tena kosa lile lile.
Unaenda wewe umekosea basi, kwa sababu hujamwelekeza wa kutosha. Kwa tatizo, yani wazazi wanakuja wamechoka kutoka kazini. Wana hii ni rahisi kuchapa, ni rahisi. Ungumu ni kumwelewa kwa nini anafanya kitu ambacho sio kizuri. Unamchukua, unampeleka. Nakumbuka Miki alikuwa mtundu, sawa, alikuwa anampenda sana mpira.
Mwanao wa kwanza.
Wa pili,
Okay.
alikuwa anapenda sana nimtoe na mpira uwanjani pale tupige mpira. Haya, amekosea mara ya kwanza, hajanitii, amenidhalau babake. Nasema Miki, tutaongea. Sio leo, wala tutaongea. Akasema Ile swali kusema tutaongea, anajua kabisa nasubiri mpaka tuende uwanjani. Tunaenda uwanjani na mpira. Oya Miki, ulivyonidharau ile siku vipi, ilikuwaje? Usisahau kwamba mtoto hana akili kama mtu mkubwa, mtu mzima, hajielewi. Sisi tunajielewa, tumepitia mambo mengi, mtoto hajielewi. Kwa hiyo unataka umwelewa kabisa, umweleweshe. Miki, ilikuwaje umefanya ABC, ilikuwaje bwana, unajua umekosea sana hapo, umenikosea. Kwa kuwa tuko uwanjani, tunapiga mpira, samani baba, samani. Arudie tena, arudie tena. Lakini ilichukua masaa mangapi? Kwanza inabidi yani ujikaze kidogo. Yani una hasira, mimi napata hasira kama mtu mwingine. Mtoto amenidharau, mtoto wa miaka 7 amenidharau mbele za watu. Ehe. Amwake, ui, anaogopa, anaogopa, anajua kesho yake. Nitulie, kwa sababu kwenye hasira huwezi kumfundisha chochote. Kwenye kila mtu ana hasira, hasira ni kama sumu. Kesho yake najua sina hasira, najua jamani, kuna kitu gani kinakusumbua wewe mpaka umefanya hivi? Basi, lakini watu wanabishana na mimi sana hapa, hata wanasema kwenye Biblia imeandikwa nini nini nini, sema nakataa, napinga, nakataa upigaji wa watoto.
Kwa hapa Tanzania kwetu watoto wanachapwa sana.
Najua na eti wanasema kwa sababu usipomchapa mtoto atakuwa hana adabu. Umeona watoto wangu wana adabu sana tu,
Na haujawachapa?
hawajawahi kuchapwa. Kwa mimi kujibu swali lako, mimi na Mama Jessica tumepatana hivyo, hajawahi naye kuwachapa, hakubali. Vile vile tumekutana, tumekubaliana kwenda hatupendi kubanwa. Unaona, sawa, kuna kipindi mwanzo mwanzo, alafu kwa sababu tumetoka mbali sisi, simu zilituingilia, tulikuwa hajui kutumia simu. Kwa ile mambo ya kufuatiliana kwenye simu ni kawaida, yani ilitokea kwetu, alafu tuliumia sababu ikawachana. Unajua, yani kushika simu tulishawahi kuachana, ehe.
Mlishaachana? Kwa muda gani?
Miaka 4, kila mtu anaende miwili minne, yani haeleweki.
Sababu ilikuwa simu.
Yani tatizo, yani ukishaangalia simu ya mwenzio, ehe, uhusiano umeharibika tayari.
Kwa sasa hivi simu yako ni yako, simu yake ni yake.
Wala mi, hata anaacha simu hapa anaondoka. Unadhani mimi naangalia?
Hauishiki.
Ah, wapi? Ah, wapi, mimi sitaki kujua chochote. Ana maisha yake, mimi nina maisha yangu. Asante sana. Yani tumekuwa sana. Uzuri, yani kuna tatizo kubwa sana inatokea unavyoachana na mtu. Ni yani kuna vitendo mnaweza kufanya kuharibu kila kitu. Kiasi kwamba baada ya hasira kupungua, baada ya miaka miwili mitatu, yani unakuta kwamba watoto wanahitaji mama na baba.
Yes.
Ehe. Sasa kuna vitu mlifanya mlivyoachana, yani kuharibu, yani umemkosea sana. Yani hujamkosea sana ile mambo yalivyotokea ndani ya uhusiano. Sawa, ni kawaida, lakini ukiangalia baada ya kuachana, haya umetuma picture zake ovyo, umetangaza ni malaya, umetangaza nini. Uwe inatakiwa darasa liwepo. Ukiachana na mtu, jinsi ya kuachana na mtu vizuri, ili baadaye unavyoamua kulea watoto, sio kwamba yani kuna issues au umechukiziana,
Okay. Kuchukiana.
chukiana.
Okay, kwa baada ya hapo sasa hivi ndoa yenu iko fresh, mmesharudiana na toka mlivyoachana hamjaachana tena.
Yani huyu ni mama wa watoto, mimi baba wa watoto, na tuko pamoja sana kwenye ulezi wa watoto na ulezi wa wajukuu watakavyokuja. Ndio maana sasa hivi watoto sasa wamekuwa, unaona. Kwa hiyo yani mimi sio mtu wa kukaa nyumbani hata hivyo.
Kwa maana hiyo mnalea tu watoto.
Unavyosema tunalea tu watoto.
Umesema mimi ni baba watoto.
Unachotaka kuuliza nini? Ehe, mimi nataka ni umbea unaotaka kujua.
Sasa umbea tena.
Haukuhusu?
Mimi nakuuliza kwamba kwa sasa havinihusu kwa, lakini watu watamani kujua Bongo Zozo.
Kuna vitu vingine havikuhusu. Ehe. Waombea, watazi waombea sana sasa.
Watanzania wa Mbeya tunapenda umbea.
Sio kila kitu niwe, mimi ni mwazi sawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni home affairs.
Okay.
Haikuhusu, haiwahusu Tanzania.
Sawa.
Nina haki ya kuwa na privacy yangu. Ehe, kwa wataendelea kufikiria ni kuwaza na kuongea wenyewe tu.
Okay, labda nini siri ya urafiki wako na Mama Jessica? Tumeona kwamba ninyi ni mara, yani mnataniana sana.
Kubwa sana. Ah, kubwa sana. Ah, viwili, vingi. Kwanza Mama Jessica mcheshi. Kama nilivyosema, nimebahatika sana kwa sababu tulichukuliana kama huyu ni mzuri, mimi sijui. Lakini baadaye tumekuja kuelewana vitu vingine. Kwanza kutotaka kubanwa, kutopenda kubanwa, unaona ni raha sana ile. Lakini kingine ni kwamba sisi sote wacheshi tunapenda sana kutania.
Okay. Mnataniana sana.
Yani Mama Jessica ana energy fulani, unaona. Mamake na babake wote marehemu, unaona, walikuwa watu tofauti kabisa. Babake alikuwa mkali, mzee Materu wa Lugalo, shule ya Lugalo. Alikuwa mkaksi, yani alikuwa, lakini alikuwa anajua sana kilimo, alikuwa anajua sana Mchaga yule Materu Mchaga alijua sana mambo ya hela, sawa. Mamake Msambaa,
Ah.
mamake Msambaa, Wasambaa wanajua sana mambo ya nyumbani, mambo ya nyumbani.
Wanajua nini? Kulea familia.
Kulea familia wanajua mambo mengine. Unaona, kuwa mke, kazi ya mke wanajua sana sasa.
Mambo mengi. Ah, okay. Wasambaa.
Wasambaa.
Wasambaa oe.
Ehe, Wasambaa oe, ehe, namtafuta mwingine wasoni kabisa. Ehe. Sasa yeye, mamake sasa mchangamfu sana, alipenda sana kukaa, ingawa mimi nilikutana na Mama Jessica kwenye msiba wa mamake. Kwa sikumjua mamake.
Ah, okay. Ulikuwa umeenda?
Msibani nilikutana naye mtaani Iringa pale, tulikuwa Iringa, nilikutana kama muda mfupi sana kabla ya mamake kufariki.
Okay.
Lakini mamake alikuwa mtu wa kukaa jikoni na watoto wake. Unaona? Unakaa sasa Mama Jessica yani akirudi nyumbani kutoka kazini, unakuta tunamsikiliza, yani anaingia kama babake mkali au anaingia kama mamake mchangamfu, mcheshi. Akiingia kama mamake, atakuja kupika, kuchekesha watoto ma teenagers, ambao wampenda sana kukaa vyumbani vyao, wakisikia amekuja bibi. Basi wanashuka, tunakaa pamoja. Ndio video unazoona.
Nazionaga.
Video anazoona anachekesha chekesha, ndio yuko kama amechukua tabia ya mamake. Akichukua tabia ya babake mkali, si shoot video, ameweza kukuta hataki. Ehe, sio kila mtu ana Sema nachukua ile sema tumekuwa marafiki sana. Sana sana, yani nimeshindwa kumchukia kwa sababu gani? Mtoto wa kwanza Jessica anafanana naye mama yake. Na mtoto wa kiume na tabia za mama yake. Na mtoto wa kiume anafanana na mimi, na mtoto wa kike ana tabia zangu. Kwa unakuta unamchukia, anamchukia kwa kikosa fulani, na naangalia watoto namsamehe. Chukia na msamehe.
Maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Okay, sawa. Labda ni nchi gani ambayo ulishawahi kutembelea ukashangazwa na tamaduni zao?
Shangazwa na matamaduni. Sema Asia pale. Yani wanavyokula vitu vingi.
Asia umesema vya chakula chao ni kizuri.
Chakula chao ni kizuri, lakini kwa kipindi nilikula yai visa wanasema. Yai ilikuwa na, yeah, ilikuwa na kuku ndani, ilikuwa na kifaranga ndani, unakula.
Yaiviza?
We wa Tanzania ingawa walisema waliona kinyaa, lakini wakaangalia watu 700,000. Unajua.
Ulikula kabisa kifaranga?
Nilikula video moja ipo tu, unakula ni tamu sana, ni tamu. Ni tamu mno, yani kitu ambacho sio kitamu. Kwa sababu baada ya kuona kumbe Watanzania wanapenda, ingawa wanasema kinyaa, wanapenda kuangalia. Nilienda Cambodia, sasa Cambodia ilitokea njaa miaka 70. Kwa Cambodia wanakula kila kitu. Kwa nikala nyoka, tamu. Nikala chura, tam, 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 tam. Nimekula hata Ulaya wanakula chura, sawa. Kitu ambacho sio tamu ni boy boy.
Buibui.
Boy boy. Miguu yake ni tamu, lakini ukipasua nani?
Ana nyongo.
Ha?
Ni chungu.
Yani inapasuka mdomoni kwako ile nani mwili wake. Baya sana, kuna video nitakutapika ile. Lakini vyote vingine ni sawa.
Kwa nyoka unakula.
Nyoka ni tamu sana, hata baada ya kushoot video niliendelea kula. Ni tamu.
Tamu sana.
Watanzania waoga sana kwenye vitu vingi sana, hasa chakula. Uzuri Malaysia nikapata Mtanzania mmoja, nisema bwana acha, but we mshamba kweli, we mshamba.
Kweli.
Uko hapa Malaysia, unasoma hapa Malaysia. Onja basi chura. Wanapika vizuri nini, unaona? Onja chura. Alikuwa mpenzi, alikuwa shabiki wa Simba. Nisema kama wanashindwa kula chura, utashindwa, timu yako itashindwa kufunga Yanga. Hey, Manara TV hapa.
Okay, hapo hapo kwenye nani? Kati wewe ni timu gani lapokuja swala la Simba na Yanga?
Taifa.
Tukiachana na Taifa Stars.
Taifa.
Simba na Yanga.
Taifa. Mimi sio Simba wala Yanga. Sema mimi ni Simba na Yanga. Mimi ni Kolo na Otopolo.
Wewe ni Simba na Yanga. Ila wewe ni Taifa Stars.
Mimi ni mtu wa umoja, sina chama. Unaona, utakuta sina, kwa mfano mimi nachukia sana siasa. Huwezi kukuta hata siku moja niko upande huu wala upande huu. Mimi ni kama Nyerere, mtu wa umoja.
Mtu wa watu.
Aha. Mimi ni wa Taifa Stars. Naweza kwenda kwenye mechi ya Yanga hasa na kushabikia Yanga wakiwa wanawakilisha taifa. Naweza kwenda mechi ya Simba na kushabikia Simba kwenye wakiwakilisha taifa, wakienda wapi shindano mataifa.
Mashindano ya kimataifa.
Ikitokea Yanga na Simba wanacheza, naweza kwenda, sio kushabikia. Navaa hata nikienda kuangalia mechi ya Simba na Yanga siwezi kuvaa jezi, navaa jezi ya taifa kwa sababu nawakilisha taifa.
Jezi ya timu. Okay.
Isipokuwa Mama Jessica ni mwananchi na Miki ni Simba, ni mnyama, na tumefanya makusudi kwa sababu katika safari zangu kuna kitu kimoja hapa Tanzania kinafurahisha sana, utani wa jadi. Binadamu ameumbwa kuwa na ukabila. Tumeumbwa kabisa tuwe na ukabila, na tatizo la ukabila, ukiangalia Rwanda, ukiangalia sehemu nyingine Afrika, ukabila unaleta vita.
Yes.
Uingereza ukienda kwenye mechi za, mimi ni siingie Premier League, yani ukiingia pale kwenye, ni kwamba nimechukia mpira kwa sababu ni ukabila wa ujeuri.
Kwa nini? Ah, okay.
Umekaa Liverpool pale unatukanana kabisa na Manchester. Ukikuta Arsenal na Tottenham, yani ukiingia hata eneo lao inabidi ujifiche, unaweza kupigwa mawe.
Okay.
Ila Tanzania unakuta kwamba yani mimi nilianza kupenda mpira hapa kwenye mechi moja kama miaka 15 iliyopita, ilikuwa friendly, sijui Tanzania na Zambia. Nikakuta kwamba tumekaa Wazambia wanaingia kwetu kabisa bila aibu na bendera yao, tunawazomea zomea nini, lakini wameona Wazambia wao wamekutana. Ingekuwa Tottenham wako kwenye mengia Arsenal, wa Tottenham wameona wa Tottenham hivi, wangeuawa kabisa, uawa. Ehe, ndio maana polisi wanatenganisha.
Mm.
Mimi napenda sana, yani unakaa nao utani wa jadi, lakini tatizo inakuja, utani wa jadi unaweza kuwa ukabila, unaweza kuwa kitu kibaya. Kwenye social media naona kwamba jezi za Yanga zina chanwa au za Simba ni mbaya sana.
Mhm.
Ndio maana nasema haitakiwi nyumba iwe na timu moja.
Ah, okay. Atili.
Mtoto nakumbuka sasa Haji mwenyewe kigeugeu. Ehe, nakumbuka mtoto wake sio Simba.
Eh, mtoto Haji.
Mtoto wa Haji kwenye nyumba yake sio kwamba wote ni Yanga, si ndio?
Mm. Yes, baba yake ni nani?
Simba.
Baba yake ni Yanga ila kipindi kile alivyokuwa Simba hivyo yani yes.
Ehe, ndicho nachopenda kwa mama Jessica alivyo kwa Yanga. Miki alikuwa hajachagua. Nisema bwana, chagua basi Simba, tuwe na utani nyumbani. Kwa
Okay.
nikamtafutia jezi ya Simba na nikaenda kwenye mechi moja ya taifa tena.
Yes.
Tena walinisema kwenye mechi ya taifa nikaenda kwa John Bocco. Ehe, zamani, naomba sign hii kwa Manula. Ehe, na Kibu Dennis.
Yeah.
Kibu Dennis rafiki yangu sana, unajua.
Okay.
Yaani pale napoenda kwenye timu za taifa, ananikaribisha kwake, ananipa jezi yake kabisa. Unajua jezi za wachezaji sio kama zile unazoweza kununua.
Mm. Yeah. Mhm.
Yaani ni zenyewe, alafu nampa Miki, una jezi ya Kibu Dennis.
Okay, ni wachezaji gani wa Yanga ambao wewe unawapenda?
Manula sana.
Manula ni Simba.
Ngoja kwanza. Fei Toto. Fei Toto amehama.
Feitoto wa Azam.
Usiniulize sana kwa sababu mimi si mchambuaji. Watu wanasema Bongo Zozo atakuwa anajua sana mambo ya mpira. Wapi? Mimi najua mambo ya hamasa, najua mambo ya kupeperusha bendera, najua hata mimi mwenyewe sijui kucheza muziki na
Okay. Wachezaji wa Simba naona wengi ndio wanaojua. Namjua Kibu Dennis na ni rafiki yako.
Kibu Dennis, ehe. Ehe, ngoja kwanza wa Yanga nawajua kwa sura.
Mm. Ah, okay, ila majina ndio.
Kwa nampenda na kwa namkubali sana Fei Toto. Mpaka leo namkubali. Mimi najua wachezaji wa taifa basi.
Ah, okay, sawa.
Kwa yani ukiuliza nakubaliana na kina nani? Mnyalu, Simon Msuva. Ukiona ile kuna video moja kabla ya mechi ya Guinea. Kabla ya mechi ya Guinea nilisema leo nataka Fei Toto na Msuva wafunge. Tena nilisema Msuva kwanza then Fei Toto. Kaja kufunga Msuva na Fei Toto, watu watajua.
Na kweli.
Alafu nilisema Trump akishinda Bitcoin itapanda. Ilipanda.
Kweli.
Walisema wewe umetoka Sumbawanga na ungo nini?
Wewe ni mtabiri?
Sema
Okay, sawa. Tumeona pia Afrika sasa hivi kabla ya kwenda kwenye mambo ya AFCON. Hapo hapo kuna video niliona, ulikuwa uko na Bernard Morrison, ulikuwa unamwombea uraia wa Tanzania.
Aha. Aha.
Labda ukaribu wako na Morrison ukoje na kipi ambacho kilikusukuma wewe ukaenda front na kumwombea Bernard Morrison apewe uraia wa hapa nyumbani Tanzania?
Ilikuwa Ghana, unaona?
Mm.
Kuelekea Cote d'Ivoire. Unaona mimi ni msafiri na nasafiri sana peke yangu.
Mm. Mhm.
Unaona, unakuwa mkiwa usipojipeleka.
Okay. Mhm.
Kwa hata Costa Rica pale kuna rafiki mmoja nikasafiri sana kumtafuta, unaona?
Mm. Mhm.
Pale Ghana nisema najuana nani, kuna dada mmoja alisomea hapa Upendo Malaika anajiita, naye nikamfuata nikachukua interview na anapenda kutengeneza content, ni kama wewe umenifuata mimi leo kupata content.
Mhm. Yes.
So Bernard Morrison anapendwa sana na mara nyingi sana watu walikuwa nasema we Bongo Zozo, we na Bongo na Bernard Morrison mko kitu kimoja, unaona, kwa utundu.
Bernard. Mhm.
Kwa basi nitaka kukutana naye kwa sababu hiyo.
Yes.
Basi tukamfuata kwao kabisa, yani kama hapa na Morogoro, yani kwa mbaya kutoka Accra.
Okay. Mm.
Kumfuata mtu mzuri sana, tukashoot video. Kauliza swala la uraia mimi linanihusu. Nasema mimi sipendi siasa, sipendi siasa za chama, za vyama, unaona?
Mm.
Lakini swala linanihusu kwa sababu watoto wangu Walivyofika miaka 18, kwa kitendo cha kutokana uraia wa Waingereza, wamenyang'anywa uraia wao wa Tanzania.
Okay.
Na watu wanasema sasa wangechagua basi ya Tanzania kama wanataka uraia wa Tanzania.
Tanzania.
Sasa tatizo uraia wa Uingereza ni fursa. Hata mimi mwenyewe naona ningekubali kabisa passport yani kuwa raia wa Tanzania, lakini mimi natofautisha passport na uraia. Passport ni chombo cha safari na passport ya Uingereza ina nguvu sana, lakini passport ya Singapore ina nguvu zaidi ya Uingereza. Ningepata uraia, wangenipa wa Singapore, ningebadilisha ndani ya dakika moja. Sina uzalendo Uingereza, sema nataka passport yao. Unaona?
Okay.
Unaona, lakini kuna kingine kuhusu uraia. Uingereza kwa mfano, wakiona mtaalam dokta wa ubongo, ya sisi tumepungukiwa na dokta za ubongo, wanaona kuna South Africa labda ni dokta wa bongo. Akishaanza kazi, wana serikali inaenda pale, unataka uraia wa Uingereza? Bure tu, sign up upate, hamna haja ya kuacha uraia wako, hatuna masharti, unataka? Asante sana, nataka. Sasa kwa nini? Yaani nchi karibu nyingi sana zinafanya hivi, zinagawa passport kwa wataalam.
Okay.
Kwa nini Tanzania isigawe? Kwa nini isiseme Bernard Morrison, unataka uraia? Njoo! Manake kushinda shinda kwenye AFCON, kwenye mechi yani za kitaifa ni nzuri sana kwa morali ya nchi ya taifa. Unaona, au kwa madokta kwa mfano. Madokta unataka madokta waje hapa, wape ofa ya uraia. Lakini Watanzania waoga, nakwambia waoga, wanajua kwamba shida ni usalama. Sasa kama shida ya usalama, mbona Kenya wana uraia pacha? Kwani kuna tatizo la usalama? Ha? Na basi. Sililii uraia pacha kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu wako vizuri, hawana shida. Unaona, wanaweza kuja hapa, kuja na visa, unaona. Nalilia uraia pacha kwa ajili ya Tanzania ipate maendeleo zaidi kwenye michezo, kwenye vipaji na kwenye uwekezaji. Unaona, kama hii nchi wanasema watalii waongezeke 1,800,000 mpaka milioni 5 ndani ya mwaka moja. Sasa tutawalaza wapi? Kwenye hoteli gani? Hoteli zimejaa. Unaona, inatakiwa wana diaspora wa Tanzania waliopo nje wenye hela nyingi sana waje kuinvest. Watainvest vipi kama hawana uraia?
Changamoto.
Changamoto, lakini lazima uraia pacha unakuja kwa sababu hiyo hiyo. Kwa sababu yani wale wana diaspora wanataka hicho kitu, wanataka uraia, ni kitu ambacho ni bure ili waje kuinvest, kuwekeza. Itatokea.
Okay, labda sasa hivi uhusiano wako ukoje wewe pamoja na Bernard Morrison?
Aha, Bernard Morrison, turudia pale. Nilionana naye akanikaribisha nyumbani, tukajifungia funguo ndani ya gari, tukajaribu kuvuta nini kwa fujo. Ni mtu wa fujo isiumiza. Ilipendeza, alitoa jezi yake ya Simba, alitoa jezi yake ya Yanga. Akasema, kumbe uliko Kolona utopolo. Akasema mimi siwezi kutaja, sijui wewe unawezaje. Wanajua utani, unajua. Sasa Bernard Morrison pale tulivyofurahi, alikuwa amevunjika mguu.
Yes.
Kweli kaomba uraia, sijui amefikia wapi. Kwa sababu gani? Sasa mimi nimeona mke wake mtu wa Arusha nini, niona kwamba anataka kurudi. Sasa nilivyokuja hapa Dar es Salaam, yuko Songea, Songea si ndio?
Sasa hivi yupo Ken Gold. Mbeya.
Mbeya. Sasa basi ndio tumeishia kwenye chat kwamba yuko Mbeya, yani siku akija Dar es Salaam atanitafuta, siku nikienda Mbeya, unajua Wanyakyusa, wanawake Kinyakyusa wana ile heshima. Kuna video nilitengeneza kusema kabla ya kumdate Mama Jessica nikamdate Mnyakyusa, nikaona raha sana kwa kumiminiwa kinywaji changu. Unaona, nikasema simsema sipendi yani ubishi wa Waha. Hujaona ile? Haya.
Labda utofauti wa wanawake wa Kitanzania na wanawake wa Ulaya ni upi?
Aha. Shape. Shape.
Cha kwanza,
Sinatosha. Shape. Na uvumilivu. Unaona? Ukifanya kosa kakosa kadogo tu unaweza kuachwa Ulaya. Unaona? Lakini yani Watanzania wamezoea kuishi sio kufuata masharti sana. Yani unaweza kuishi katika muundo mnaotaka nyie.
Valentine kesho kutwa, Ijumaa.
Tukutane.
Mume wako amesafiri?
Yupo.
Yupo basi. Umekosa date.
Mama Jessica?
Mama Jessica sijui ana date na nani? Sijui, sijamuuliza.
Hujamuuliza? Kwa
Yaani inatokea hata kwenye birthday yake, sikuwepo, nilikuwa Peru. Unaona, nikamtumia maua.
Okay.
Alifurahi. Unaona? Ndio maana mimi sina wivu. Unajua mimi sina wivu kabisa? Kabisa.
Hivi huna.
Sina. Kwa sababu gani? Najiamini sana. Mimi nashangaa kuna wanaume wengine, yani akienda na mke wake hata kwenye bar, usiongee na mhudumu, usimwangalie mhudumu. You know, huyu mwanaume hajiamini. Yani kweli kuna mwanaume mwingine bora kuliko Bongo Zozo kwa Mama Jessica?
Hayupo huyo.
Nenda jaribu, jaribu, we jaribu tu. Unaona? Kwa sababu mwanzo wa uhusiano unavyokuwa vijana, mnalindana. Yani mnamalikiana, ni mali yako. Ehe. Ile yote inakuja kuharibika kwa sababu ya simu ya kuangaliziana, simu ya kutoamini nini, ugomvi mwingi sana inakuja kuharibika. Afadhali ilitokea kwetu, afadhali kwa sikupenda haya maisha. Napenda maisha sasa hivi ambao tunaheshimiana. Unaona, mimi siingilie kwenye mambo yake, aniingilie kwenye mambo yangu. Raha tupo, yani ukuta umetulia, umetulia, unajua kabisa maanake tumezaa. Ningekuwa sijazaa naye, ningekuwa na wasiwasi, lakini umeona watoto wangu walivyokuwa wazuri. Halafu hatuzai tena, unaona?
Pale ndo mshamaliza wawili.
Tumeshamaliza, unaona, yeye yani yeye ameshazeeka. Lakini mimi nimefanyia operation. Kitu ambacho Watanzania wanasema, hey, umefanya nini?
Operation nini?
Operation ya kutozaa tena, sizai tena. Si nimetosheleka, nina kike wa kiume tena wakubwa. Nianze na mtoto mchanga tena. Unajua sisi, unajua
Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana unafanya operation alafu unakuwa
yeah, wana wanaume wa Kitanzania, hata wanaume wenzangu wakisikia hiyo operation wanasema uko sawa kweli? Yaani akili yako iko sawa. Yani wanafanyaje?
yani inakuwaje?
Wanakata mrija pale. Ehe, wakati uko hai kabisa, unaangalia kabisa. Wanakata, wanachoma, unaona moshi mpaka huyu cameraman ameshtuka. Unaona moshi, basi wamekata mrija, haupiti mbegu. Wanawake wengi sana watakuwa na msiba wakisikia hiyo. Siwezi kuzaa na Bongo Zozo, ina maana wataumia sana.
Ya wataumia wengi sana.
Basi pole yao, mimi naishi maisha yangu, nimeridhika sana na maisha yangu. Unaona?
Bongo Zozo sawa. Tuongee kuhusiana na CHAN. Tumeona bwana Tanzania.
Kwanza tuanze na AFCON.
Okay, sawa.
Naomba niongee point, maanake watu wanamejisahau sana.
Haya. Sawa, sawa, sawa.
He? Mimi niliingia kwenye timu ya taifa mwaka 2019 kwenye mechi ya Uganda na Tanzania ambao tulifuzu AFCON. Nilikuwa sifahamiki, lakini nilikuwepo uwanjani na kuna video kabisa ipo pale YouTube.
Okay.
Tulivyofunga nikasikia basi tumefuzu kwa mara ya kwanza kwa miaka 38 kwenda Misri. Mimi ni msafiri, nilikuwa sijaenda Misri, basi naenda.
Okay.
Pale Misri pale nikaanza kupiga wimbo, nikapiga wimbo wa taifa, Super Sport ikachukua, Millardayo kaambia, yani naomba mhoji yule jamaa. Katika kunihoji nikatamka neno fujo siumiza Kiswahili, basi nikapaa.
Okay.
Lakini tangu kipindi kile sisi tumefuzu, Taifa Stars imefuzu kila AFCON isipokuwa ile moja ambayo tulikuwa tuna msiba wa taifa wa JPM. Pale ndio mechi ya Equatorial Guinea, yani nyumba nzima ilikuwa kwenye msibani, tulishindwa kufuzu. Lakini tusisahau, yani Watanzania ni walalamishi, timu yetu haifanyi vizuri nini. Ilikuwa mwaka wa mara ya kwanza kwa miaka 38 tumefuzu, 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 tumefuzu. Basi na nani aliingia pale 19? Mimi. Na tumefuzu tangu mimi nikuingia. Haya, nataka maua yangu mpaka leo.
Mpaka leo
Chan sasa wameniuzi sana.
na tuna host CHAN. Kwa nini?
Mimi nimekuja hapa mwezi wa pili ya nini?
Kwa sababu ya CHAN na wameahirisha.
Mimi nilikuwa Amerika Kusini na wale warembo wa Colombia. Nikasema ngoja nikatisha safari ya warembo nije hapo kwa ajili ya CHAN.
Ukaacha warembo.
Hapo tumeahirisha mpaka mwezi wa 6.
August.
Na yeah, mwezi wa 8. Najua ni Ni sababu ya Kenya, sio huku. Lakini nani CAF? CAF ndio ehe.
Yes, CAF.
Yani ingekuwepo UEFA, yani mimi ni mzungu nimezoea UEFA. UEFA ingefanya hivi, wangepelekwa kotini. Maana mimi nilikuja hapa mwezi wa pili. Haya, nirudishie basi nauli. Nimekuja kwa ajili ya CHAN, nilikuwa nimebook kufika hapa kwa ajili ya CHAN, lakini wameahirisha basi.
Mpaka tena Agosti.
Ehe, kwa mimi nibidi ninakaa hapa kidogo. Yani siwawezi kuwalalamikia sana kwa sababu nikija hapa napenda sana kuja Tanzania na kuonana madem na nini vitu kama hivyo. Lakini nitarudi tena. Nani alipie nauli tena? Uzuri nina hela kibao.
Una hela nyingi.
Sina, sina, sina.
Sasa ukisema hivyo una hela nyingi, kuna warembo kule wanakuona.
Ya, lakini au wamesha ya, nilisema kwa sababu gani? Waisha nikate tamaa walivyojua kwamba siwezi kuzaa nao.
Mtu mwingine hataki, anataka tu hela zako.
Kumbe inatokea hivyo.
Inawezekana eh. Ndio nakwambia sasa.
Ndio vizuri sana nilivyokutana na Mama Jessica nikawa sina hata sumni. Ndio maana ndio mapenzi ya ukweli. Yani inabidi yani ukikutana na mtu usio na hela, yani mnaanza kuchuma pamoja, mnaishi nyumba mbaya, chumba ghetto kabisa tuko tunaishi. Then nilivyopata hela basi nikamnyima mimi baili kama mpare, unajua.
Ukanyuma Mama Jessica hela, unakula mwenyewe hela zako.
Wapi? Nimesomesha watoto hadi chuo.
Okay, sawa. Kwa unavyoona sasa hivi Bongo Zozo, Taifa Stars, ni kwamba mpira wetu umekuwa kwa kiwango gani tofauti na miaka ya nyuma?
Kubwa sana. Sema kwenye CHAN ndio tunategemea sana.
Okay. Kwa nini AFCON hatutegemei sana?
Yani ni kama safari hatua kwa hatua. Sisi sasa hivi tunafanya vizuri kufuzu kila AFCON.
Yes.
Ile ni hatua, yani tumejisahau sana kwamba miaka 38 hatukufuzu. Tunacholengea sasa hivi ni kushinda mechi moja kwenye finalis pale Morocco, kwa sababu hatujawahi kushinda mechi kwenye AFCON.
Hata moja. Okay.
Labda mwaka 80 tulishinda, lakini tangu mimi kuingia tulikaribia sana Cote d'Ivoire na Zambia mpaka dakika za mwisho. Unaona, CHAN tumeshinda, nilikuwepo uwanjani, tulifunga Zambia.
Yes.
Pale Morocco tunacheza, timu tuliopangiwa nao ni Nigeria, Tunisia na Uganda, si ndio?
Yes.
Tutafunga Nigeria? Eh?
Nigeria kama vile yani. Sema inawezekana, tujipe moyo.
Tunisia?
Tunisia.
Tunisia kwao kama kwao hivi. Uganda tunawakunguta.
Kwa mnyonge wetu.
Uganda pale ndio nalengea mpaka yani mimi nimealika ndugu zangu pale.
Mnyonge.
Unajua Morocco ni Ulaya. Kwa ukuja ni bei rahisi nini. Mimi nimemwalika Mama Jessica, Jessica, Miki, babangu, kakangu, shemeji. Nimealika yani uzuri wa kwenye mechi ya Uganda.
Waje. Okay.
Nisema msije kwenye mechi ya Nigeria zamani sana. Msije kwenye mechi ya Nigeria. Mimi sijali. Unajua kitu kilichopaisha mimi ni baada ya Misri pale, baada ya kufungwa na Senegal, kila mtu anatoka, unaona, na majonzi. Mimi sio mtu wa majonzi hata siku moja. Nilitoka pa mimi ni kufutia machozi kwa ucheshi. Mimi nilisema tumefungwa na Senegal, lakini basi niko na Watanzania, napenda Watanzania, fujo sio misa. Haya. Kwa tukifungwa na Nigeria, tukifungwa na Tunisia, tufunge Uganda.
Okay.
Ehe.
Nitajie kikosi chako bora cha Taifa Stars.
Umeuliza tena ni chambue basi mpira.
Sio Simba, sio Yanga. Wachezaji yani.
Sasa naona Samatta tayari ameomba kustaafu. Sidhani kama atachaguliwa sasa. Naona muda wake kumheshimu. Ehe. Simon Msuva penda sana. Yuko makini sana. Unajua kabla ya mechi nikiwa na pale mimi nawafuata wanavyokula kuwahoji. Ehe.
Okay.
Simon Msuva alikuja kiheshima sana, ni mtu wa heshima. Amesema, samani, kabla ya mechi mimi unajua mimi nasali. Anasali saa nzima kabla ya mechi.
Simon Msuva.
Msuva amekaa hivi.
Saa lisaa lizima.
Wakati wa chakula yupo kwenye mindset tofauti. Unaona? Kwa mimi naenda kwa Kibo, unaona tunaenda Feitoto. Feitoto ni mtundu sana, kwa tunacheka na nini.
Tena sijamwona tangu nilivyotabiri goli yake ile. Kwa hiyo vile kwa hiyo Fei Toto, Suva sawa. Wengine unajua nini? Niamini basi makochi. Yaani tatizo watu wengi sana wanajifanya wanajua kila kitu. Acha basi bench la ufundi liamue. Oh, mimi niko nyuma yao yani. Mimi kazi yangu hamasa. Mtu angekuja nifundishe mambo ya hamasa ndio ningekataa, lakini mambo ya kikosi nakubaliana nao tu.
Labda kwa uzoefu ulionao, labda unadhani Tanzania tufanye nini ili tuwe na wachezaji bora? Maana umesema kwamba Tunisia ni ngumu kuwafunga, Nigeria ni ngumu.
Uraia
Labda nini kifanyike basi ili tuweze kutengeneza kizazi kizuri zaidi katika soka?
Uraia pacha.
Uraia pacha.
Uraia pacha basi. Kwa sababu gani? Timu tunazocheza nazo nyingi sana na wana uraia pacha. Nakumbuka tulienda kucheza Benin, sasa tuliyafunga bahati, lakini kuna wachezaji wawili watatu, coach kaniambia hawa hawajawahi kuingia Benin, mara ya kwanza kuingia Benin, bibi yao ni Benin.
Okay.
Ehe. Sisi tungewatafuta. Tanzania ni nchi nzuri sana, tungewapa ofa ya uraia kama Uingereza ina ofa madokta uraia au kutopoteza Watanzania. Kwa sababu gani? Kuna watoto wa diaspora, Spain kwa mfano, wako kwenye academy kabisa, unaona, lakini wanapewa, yani Mtanzania yuko, kuna Mtanzania mmoja anaitwa Baraka Saif, Yani yuko anachezea academy ya Real Madrid, kitu kama hicho.
Yes.
Spain inakuja, unataka uraia, unataka uraia, chukua uraia. Kwa nini asichukue uraia? Ni fursa. And then tumempoteza. Unadhani sasa hivi nimeongea na wazazi wake, nilisema huyu ni atakuwa wa taifa, alisema yeye ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania. Ehe, lakini ana miaka 12 sijui, akifika 18 akiwa na akili ya timamu ya mtu mzima, unataka passport ya Spain, anachukua, afu tumempoteza bure.
Akili Okay. Ili Mtanzania labda aweze kuishi Ulaya, anatakiwa awe na nini na nini?
Kivipi?
Labda kwa vijana ambao wanatamani labda kwenda kutafuta maisha Ulaya.
Hola.
Kwako wewe sasa, umezunguka nchi nyingi za Ulaya, unaushauri nini? Au labda wanapaswa wawe na nini?
Yani kuna nchi moja nimeona fursa kubwa sana, Croatia.
Croatia.
Kwa sababu gani? Croatia sasa juzi iliungana na Umoja wa Mataifa ya Ulaya. Kwa Wakroatia wote wakasepa wakaenda Ujerumani kwa sababu mishahara mikubwa zaidi. Kwa pale Croatia nikakuta madereva taxi wa Tanzania, madereva lori wa Tanzania.
Oh.
Kupata visa ya kazi ni rahisi zaidi ya kupata visa ya utalii pale Croatia. Ajabu sana.
Okay.
Sema nilivyoongea hivi watu walianza kunilaumu, wakasema basi tupe connection. Sema bwana, mimi nipo nawafumbulia macho. Unaona? Kazi tatizo pale ukiangalia, ukienda online kutafuta kwenda Croatia, kuna ma nini?
Vitu vingine jiongeze mwenyewe. Croatia.
Ma agent, eh?
Maagent.
Ma agent wanadai milioni 10.
Do.
Milioni 10. Ndio maana serikali ingefungua consulate pale. Consulate pale wangefanya amna consulate.
Ina maana hakuna kule?
Inabidi ukitaka kwenda Croatia inabidi uende Afrika Kusini, South Africa.
Ubalozi hamna.
Balozi pale. Hamna balozi ya Croatia hapa.
Ah, okay.
Ingekaribishwa we wangeweka. Hata hivyo, unajua Japan kuna shida moja ya wazee. Wazee wako wengi, yani watu wenye umri wa miaka 95 na kuendelea wako wengi sana, na hakuna vijana kuwatunza.
Wengi kuliko vijana.
Kwa kuna kipindi fulani Japan itatafuta mwafaka kukaribisha Waafrika. Kwa sababu gani? Uingereza kwa mfano. Ehe. Wanaotunza wazee ni Waafrika, ni Watanzania, ni wa Zimbabwe, ni wa Nigeria. Mama Jessica naye kazi yake.
Ah, okay. Kumbe ndo kazi ya Majeska.
Kazi ya Mama Jessica kutunza wazee ni Watanzania wataalam. Nilivyokuwa naenda kumpokea kazini, wafanyia kazi wote wanatoka wote weusi, unaona, ndio utaalamu wao. Sasa Japan watagundua kusema hao wazee wa miaka 90, miaka 100 wanakufa mtaani, wanaanguka, wanakufa mtaani, watu hawapendi.
To relax basi immigration, sheria za immigration, tuwaite kina nani. Sasa inabidi sasa Watanzania wachangamkie fursa, unaona, hasa kwenye upande wa serikali na balozi kusema basi tukaribishe sisi tunaweza kuleta vijana wengi. Unataka vijana wangapi?
Wataenda wengi.
Tunawaleta. Croatia hivi hivi. Croatia nimewaambia wajenzi ni wa Tanzania.
Okay.
Wajenzi kwa sababu hawana vijana pale. Sasa lakini nilishaongea mwaka uliopita nilivyoenda Croatia, lakini sijaona fursa, kuna mtu yoyote amechangamkia fursa. Inatakiwa yani kutuma yani kamati kabisa kusema okay, wajenzi, mnataka wajenzi, tuna wengi sana. Naona
Okay. Neno lolote labda la kumwambia bosi Haji Sunday Manara?
yule pacha wangu,
Ni pacha yako?
unajua nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza 77 na bosi wako
Okay. Bosi kazaliwa tarehe ngapi?
tarehe 21. Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2077 namzidi kwa siku 11.
Okay.
Mimi
Yeah.
Kulwa ndio ye ndoto.
Kulwa ndo mkubwa.
Kulwa mimi ni mkubwa, inatakiwa niamkie, hajawahi.
Doto.
Oye, nampenda sana alafu namheshimu kwa sababu hii kazi nafanya kama hobby. Mimi nina biashara zangu, Unaona? Kwa hiyo siku yote naweza kuacha. Nasema mtu akiniuzi, yani kwenye comments kuna watu wanakuja vibaya sana. Kadiri unavyo trend ndio comments zinakuja mbaya za wivu.
Yes.
Yani ukiona sehemu ya wivu dunia nzima Tanzania inaongoza.
Chuki.
Kuta wananiita mpelelezi, eti mpelelezi, kwamba nimekuja kuiba rasilimali, unaona? Lakini ukweli unauma. Unaona, kweli nimekuja kuiba rasilimali na nimeiba wazi wazi kwa kuwa watoto wangu wana DNA ya Kiafrika. Unaona, watoto wangu ni mali asili ya Afrika. Na nikakaribishwa kabisa, hey, unataka kumuoa huyu, chukua zaa naye. Na kweli watoto wangu ndio madini, kwa hawajakosea.
Yeah, okay.
Sasa Haji na mheshimu kwa sababu yeye hawezi kuondoka, hii kazi yake. Na nampenda sana, nampenda sana na ukorofi wake, ubishi wake, kila kitu. Sijaona naye siku, lakini nitamfuata kumpa zawadi ya fulana zangu, brand yangu ile.
Bwana, shukran sana Bongo Zozo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Bongo Zozo, balozi wa utalii, lakini pia ni shabiki mzuri sana. Yeye anasema ashabiki Simba, ashabiki Yanga, ila yeye ni Taifa Stars tu. Mimi ni Mwajuma Twahiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha, na hii ni Manara TV.